Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu Wanalindi, hotuba hapa zimesemwa. Nishukuru viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi TUCTA, TUICO kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Wametaja mambo mengi ambayo ameyafanya katika utumishi wa umma, masuala ya kuongezea watumishi mishahara, masuala ya kulipa malimbikizo ya madeni ya watumishi, kupandisha posho ambazo zimekuwa staki kwa miaka mingi, lakini hali ya maisha inapanda, kuna mfumuko wa bei. Lakini yote haya Mheshimiwa Rais ameyatizama, ameyafanyia maboresho, na tunavyoenda kuanza mwaka wa fedha kesho kutwa Julai 1, kwa kweli kada ya utumishi wa umma inaanza kwenye mwaka wa fedha 2022/23 wakiwa na ari na morali mkubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewagusa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu Wanalindi, maendeleo na mapesa ambayo yamekuja mkoa wa Lindi zaidi ya bilioni 141 umezitaja hapa kwa kina na kwa hotuba yako ambayo imeshiba, sina haja ya kuyarudia. Lakini kwa spidi hiyo hiyo ya mwaka wa fedha ambao tunaumaliza kesho inshallah Juni 30, ningependa kuambia Wanalindi kwamba kasi hiyo hiyo ya kusukuma miradi na mapesa ndani ya mkoa wa Lindi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka kujenga Lindi mpya kwa kushirikiana na Wanalindi. Kwa hiyo Wanalindi niwaombe sana tuendelee kuungana bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wetu. Upendo huu ambao nimeuona kwa wananchi mliojitokeza kwa wingi kumpongeza kwa kazi nzuri, upendo huu sasa tuupeleke kwenye kuungana naye kuhakikisha tunajenga nchi. Tufanye kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa kumwombea kila mmoja katika dini yake, ili Mwenyezi Mungu amjalie afya njema Mheshimiwa Rais.